Tuna mradi wa kimkakati ambao zaidi ya dola milioni 500, ambapo tumeainisha maeneo ambayo yalikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Kwa mfano eneo la Makonde kule Newala, ukenda na Nyumbu kulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji, eneo la Mpanda, eneo la Wanging'ombe, eneo la Makambako, eneo la Lujewa, eneo la Handeni, Muheza. Kwa hiyo tumeainisha miji 28 ambayo ilikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Tumepata fedha dola milioni 500, zaidi ya trilioni 1. Sasa hivi ninavyozungumza wakandarasi wako site na mradi ule unatekelezwa. Zaidi ya wananchi milioni 6 watanufaika juu ya utekelezaji wa mradi huu. Fedha hizi tumeweza kushirikiana na wadau wetu wa India. Kwa hiyo ziara hii ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenda India kwetu kama Wizara ya Maji ilikuwa ni ziara ya faida kubwa sana, na nitumie kwa mara nyingine kumshukuru Mheshimiwa Rais. Tulikuwa na ajenda sisi kama Wizara ya Maji ambapo Mheshimiwa Rais aliibeba na ni maelekezo ambayo aliyatoa kwa wizara yetu ya maji kwamba Ziwa Victoria rasilimali ambayo toshelevu lazima itumike kutatua matatizo ya maji kwa Watanzania. Ukiangalia jiji la Dodoma, kabla ya serikali haijahamia Dodoma, wana Dodoma mahitaji yao ya maji yalikuwa lita milioni 44. Mamlaka yetu ya maji ya DUWASA ilikuwa na uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 61. Kwa hiyo serikali ilivyohamia Dodoma kumekuwa na ongezeko kubwa sana la watu. Kwa hiyo mahitaji ya maji kwa sasa hivi tuna mahitaji ya zaidi ya lita milioni 140. Kwa hiyo mahitaji ni makubwa kuliko uzalishaji wa mamlaka yetu ya maji. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akaona haja sasa ya kuona ni namna gani wa kuanzisha mradi mkubwa kama ule tuliotoa maji ya Ziwa Victoria kuyapeleka Tabora, Igunga, Nzega pamoja na Shinyanga. Kwa hiyo maji yale sasa yafike Singida, yafike mpaka Dodoma ili kuhakikisha kwamba tunatatua tatizo hili la maji. Kwa kweli nitumie nafasi hii kwa mara nyingine kumshukuru Mheshimiwa Rais. Ilikuwa ni ajenda ambayo ameibeba na kila katika kikao chake alichokuwa amezungumza na viongozi wakuu ameweza kuiaddress kuhakikisha kwamba hili jambo linaweza kwenda kutimia.